Nchi yetu ya Tanzania na nchi za wenzetu kila moja ina taratibu zao. Na hizi taratibu nyingi, kwa mfano zilizopo kwenye katiba, mengi ya yale ambayo yanahusu mambo ya haki na nini vilitolewa kwenye tamaduni, yani huku kwenye mitaa kwamba Wakurya wanaishije, sijui nini, sijui kama nipo sahihi, vingi vilitokea huko kwenye tamaduni. Sasa ndo nimesikia kuna watu wanasema kuombana si vocha, uchumba hairuhusiwi. Kuna mwingine anasema msichana hawezi kumsaidia mwanaume wake vocha. Sina hakika na hili mama, japo sina ndoa ila sina hakika. Kwa sababu na uhakika anaweza huyu akawa mume wako yuko kwenye hali fulani amekwama, anahitaji 500 tu, wewe ni mama nyumbani huwezi kushindwa kumsaidia. Sasa yani sijajua tunadilete kwenye nini. Mimi narudi kwenye kanuni kwamba tuwe tunaangalia kanuni zimekaaje. Huyu wanaume wake hautaisha kwa kusaidiwa 500 na mkewe. Sijui unanielewa ninachomaanisha? Kuna namna tu ya kuishi. Sasa sijajua maisha haya yanapelekwa wapi. Ukisaidiwa 500 ndo umekwepa majukumu. Yaani ulikuwa kanisani hapa, hukuwa na chochote, umetoka tu kanisani kusali sababu mama ametangulia nyumbani, nimpigie anitumie 500 aisee na shida nayo shida fulani. Sasa sijui hapo ndo umekwepa majukumu. Sina hakika. Sasa mimi ninachotaka kusema ndo hicho kwamba tuwe tunaangalia na vitu vya kurelate. Kanuni zetu tuzipitie. Je, tunaenda kijamii ama tunaenda kwa mfumo gani? Yaani hapo ndo panapoleta utata. Siku hizi mwanamke naye akionekana kuendesha magari watu wanajadili. Si umewahi kuona? Au wengine nimekutana nao wanajenga, kina mama anajadili kwamba sasa itakuwaje nini. Kweli maumbile yao hayawaruhusu kufanya hivyo, lakini sijajua kwa yani labda tunatakiwa kutreat hiki kizazi chote kwamba tuishije, ila sio kwa kunini. Maanake tufuatilie zile kanuni, ujamii tunaishije kijamii, huko ndipo tupatengenezee mizizi mizuri ambayo haitoleta mijadala ya ajabu ajabu. Yaani hatutaondoka kwenye mfumo wa Mungu ambao ndo tunaotumia sasa. Waadventista naamini tunatumia mfumo wa Mungu. Na mfumo wa Mungu ni mmoja tu, kwamba yeye ndiye mkuu wa mfumo huu na mifumo mingine yote ni mifumo inayofuata baada yake, lakini mkuu ni huu. Lakini kwenye jamii hakuna mfumo wa Mungu mkuu huyu, kwa sababu wengi hawamjui huyo aliyewaumba ni nani. Sijui mnanielewa? Sasa tuna huko kwenye jamii tunaenda na mifumo ya kijamii. Yaani mimi nilizaliwa kwetu huwa siingii jikoni, labda anapika mama. Sasa kwani wakati huu wa ujana nikingali naishi mwenyewe, ananipikia nani? Kuna mambo yani tunayabeba hayana mantiki. Mimi nadhani tuwe tuna yani kuna haja ya kutumia tu akili mambo mengine na mambo mengine kuyaacha kwenye jamii na nini. Sina hakika hata mama kama unahudumiwa kila kitu, sasa mume kwa sababu ndo mwenye majukumu kila kitu, wewe mpaka kwenye idara anaweza akasema sasa mama nani nisikuone pale leo. Sijui kama iko hivyo, ila najua mnayaendesha tu kwa kusocialize mengine ambayo hayana msingi sana na mambo yanaenda. Tukarekebishe hizi kanuni tunazoenda nazo kwenye jamii, tukarekebishe kanuni tunazoenda nazo kiakili kwenye saikolojia zetu, hapo ndipo tutakuwa tumetibu tatizo. Nadhani sijui mnanielewa ninachomaanisha. Kanuni zile, huyu kazoea kwamba akiwepo kaka yake labda nyumbani pale, yeye haruhusiwi kubadilisha channel, si ndio hivyo mnavyoishi? Lakini kwani unafikiri hana haki ya kutazama kwa sababu ni mwanamke? Haki anayo, yani hata ukimkata na kisu na yeye anaumia hivyo hivyo. Tofauti zetu ni maumbile tulioumbwa nayo, kwamba wanaume tumeumbwa na nguvu, mwanamke hana nguvu. Nimeona watu wanaongelea jambo la jenda kwenye jenda kule, si mnalihitaji kwa Kiswahili jenda ni haki, sijui nini.
Jenda, yani unamaanisha jenda kwa maana ya ujinsia wa maumbile.
Ukienda kuisoma kule vizuri, kuna kipengele tu kinachoitwa woman empowerment.
Yes.
Hakijasema woman authority, sijaiona. Ila empowerment ni kama kuwezeshwa.
Woman empowerment. Yes.
Ila hajapewa haki sawa na, sijui mnaelewa?
Ndio.
Ila sisi mtaani tunasema mwanamke ana haki sawa na mwanaume. Wewe uliliona wapi? Mbona mimi kwenye kusoma sijaliona? Hapo ndo nashindwa kuelewa. Kule tumewafanyia empowerment, hatujawapa haki kwamba ndo mtutawale sisi. Na neno haki sijui kwa Kiswahili mimi sielewi, yani sijajua.
Sasa hapo kwenye empowerment ndipo ambapo wamewa empower girls zaidi kuliko kuwa empower na vijana. Shida imeanzia hapo. Sasa kwa kuwa hayo ni ya kule nje sasa, lakini ndani ya kanisa sasa Tunawaempower wote kiroho na kimwili. Ndio maana tuna madarasa ya vijana, makambi ya vijana, mafundisho ya vijana, yale ambayo yanatufundisha vijana wote kuwa active. Ndani ya kanisa hakuna kijana ambaye anaweza akasema mimi sipiki, mimi sifanyi hivi. Utawakuta vijana wote wanafundishwa, wewe leo utapika, wewe utaosha vyombo, utafanya nini. Lakini kwenye masuala ya empowerment kwa girls and the boys, ndio hapo sasa tumeempower zaidi kwa girls, tukawasahau vijana wa kiume ambao mpaka hapa sasa imewapelekea hali fulani. Maana hii hali ya empowering imechukua muda mrefu sasa, ni miaka 25, mkumbuke. Miaka 25 imefika katika huu utandawazi, wakiwaempower watoto wa kike kuliko watoto wa kiume. Watoto wa kiume wameachwa kabisa. Sasa ile hali imewafanya watoto wa kiume katika jamii ya huko nje, watoto wa kiume kuwa maduafu katika kukua, katika kufikiri. Matokeo yake sasa hiyo hali imeingia kwenye familia za Kikristo na imeingia katika hali ya kanisa. Sasa ndio tumefikia hapa.
Sasa mama, labda nina cha kuongeza kwa kumalizia. Kama ni hivyo, mimi nadhani tuchunguze kuanzia kwenye Ukristo wetu. Kuna mashaka hapo.
Yes.
Nasema kuna mashaka kwa sababu nafuatilia. Ukristo wenyewe tu umegawanyika. Yaani sisi Wakristo wote tunaojiita Wakristo ni wafasi wa nani? Wa Kristo.
Wa Kristo.
Lakini kuna anayesali Jumapili, mwingine nini, kwa sababu ya tofauti ya mafundisho. Sasa hapo unachokiona, tubebe Ukristo wetu na huo Ukristo uondokane na tofauti, ili tutumie Biblia kama mwanga.
Yes.
Neno lake ni taa ya nini?
Ya miguu na mwanga wa njia yetu.
Kama neno litakuwa ni taa likitumika kwenye hiyo nini kama kanisa sasa, maana naamini hapa kuna wasomi mbalimbali, wengine hatujasoma sana kama walioko hapa, wako wataalamu hapa wanaweza kutusaidia haya mambo yote. Panapoanzia watu wawili na zaidi, pasipowekewa utaratibu ni bure.
Ni vurugu.
Kanisa lisaidie kutengeneza utaratibu kwamba kwenye jamii mwanamke ataplay mpaka wapi, inaweza ikatusaidia. Nachoongea na maana yangu kubwa tu, tukiwa tunaishi hivi tujue kabisa kwenye jamii labda tunatakiwa tufanye nini. Unaweza ukazaliwa jamii fulani ukaambiwa usiende kuoa jamii fulani kwa vijana, lakini kwa Kristo anasema watu wote ni sawa.
Yes.
Sasa unakuna kichwa unashindana na wazee, ili tena likoje? Kumbe yale ni mambo ya kijamii, tena na huku ni mambo mengine. Labda kwa Waadventista sasa ndo tukae chini tujitengenezee mfumo ambao ni mzuri, ambao tutaenda kushawishi na wengine nje tuweze kuwasaidia. Tatizo ni mfumo, tatizo sio wanawake wala sio wanaume, maana ukengeufu umetukuta sisi na tuko kwenye kizazi hiki nadhani.
Wote. Asante sana. Mfumo upo. Mfumo upo, neno la Mungu ndiyo mfumo wetu unaotuongoza katika kila jambo. Na ndiyo maana tumeanza na kusema mwanamke bora ni wa aina gani? Mwanamke Mkristo ni wa aina gani? Mfumo upo na neno la Mungu limetuambia pia. Kama ni mtu ambaye hajamjua Mungu, mfumo wa neno la Mungu umetuambia usifungiwe nira na wasioamini. Tutatembea hapo. Kama ni jamii yuko katika imani yako, neno la Mungu limeweka wazi. Kwa hiyo mfumo wetu ni Biblia na miongozo iliyowekwa ndani ya kanisa ndiyo inayotuongoza kama Wakristo wa Adventista wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana.